Subscribe my YouTube channel, Samio Love.
Hii ni Singeli Countdown TVE, mimi naitwa Samio Love wa Kienyeji. Leo niko na baraka za kutosha kwa sababu kwa mara ya kwanza nimepata nafasi ya kukaa kwenye hii set na gwiji kwenye muziki wa Bongo Flava. Na mimi pia naweza nikajiita gwiji kwenye muziki wa Singeli kwa sababu maisha ya muziki wa Singeli hayana muda mrefu sana. Natokea Singeli imezaliwa na imeanza kukua, na mimi pia nimekuwa sehemu ya historia ya ukuaji wa muziki wa Singeli. Kwa hiyo leo niko na baba kwenye muziki wa Bongo Flava, lakini pia na mimi nazungumza kama mtu ambaye nimefanya makubwa kwenye muziki wa Singeli. Niko na Prince Dully Sykes, brother man, moja kati ya mabrother ambao nawaheshimu sana na moja kati ya mabrother ambao nawakubali sana, na ni mabrother ambao kiukweli muziki wao umeendelea kuwa ni muziki ambao mimi binafsi naupenda sana. Brother, vipi kwanza?
Samio Love.
Tuko vizuri?
Inakuwaje?
Ah, tuko poa. Mimi ngoma yako ambao naikubali sana na naisikiza sana kwenye gari. Unajua kwa sababu muziki wako umeanza kufanya vizuri, sisi tuko shule.
Ndio.
Kwa hiyo tulivyokuwa shule na nini, yani sisi ile kwa sababu shule tulikuwa tunapenda penda kuimba, sisi ndoto zetu tulikuwa tuje kuwa Dully.
No, safi.
Unanielewa eh? Ehe, yani ile unajua yani mimi kama Dully. Na hata mangoma nini unawaimbia wanao shuleni ni mangoma ya Dully. Kwa hiyo tulivyomaliza shule tulivyoanza kupambania kombe, yani nikawa nasema siku nikishika gari langu ngoma ambayo itakuwa inakaa repeat ni Handsome ya Dully Sykes. Na siku ambayo nimeendesha gari yangu ya kwanza, hiyo ndio ikawa ngoma yangu ya kwanza kabisa, yani kuwa nalisikiliza lile Handsome.
Wimbo ambao nilijiimba mwenyewe kipindi hicho nilivyokuwaga handsome zamani.
Mbona kama mpaka sasa hivi bado vitu viko vizuri?
Nishazeeka, nishakuwa mzee tayari sasa hivi tofauti na mwanzo. Zamani nilikuwa handsome, sasa hivi nishazeeka, nishakuwa mtu mzima sasa. Mdogo wangu ndo amechukua hiyo nafasi, ana jina kama lako, anaitwa, ndo meneja wangu by the way. Anaitwa Dadu, Dadu Mapenzi, Dadu Love. Kama wewe bwana Samio.
Umewezaje kumwamini mdogo wako kuwa manager wakati unajua harakati za mziki toka miaka hiyo kuna ugumu, mapambano ya mziki ni magumu sana.
Mdogo wangu yeye anafuatilia sana muziki, lakini pia yupo karibu sana na Alikiba, kwa hiyo anaangalia muziki ya leo, the way mameneja wanavyopanga mikakati, zile strategy wanazo, fitina za wanazijua, lakini pia kielimu yeye amenipita zaidi, yeye amesoma zaidi, mimi sikuenda shule, sio?
Fitina za sasa Okay, ulimsomesha
Of course.
I say, uliona hiyo kwamba namsomesha udogo baadaye aje kunisimamia ama imetokea?
Yeah, ndio niliona hiyo.
Kwa kumbe tukiamini wadogo zetu, kwa sababu sisi ndo hapa katikati na sisi ndo tuna wadogo zetu tunaona pia wanakuwa.
Yeah.
Kwa hiyo leo kumbe tunaweza tukawekeza tukaamini.
Haya. Hata mimi watoto wangu pia nasomesha inshallah, wengine nipata hata wanasheria ili kazi za baba yao baadaye isiwape shida kwenda kukamata wale maharamia.
Okay. Mimi wakati naanza kukuona wewe kwenye TV tuseme unafanya mziki na kusikiliza kwenye track zako, mimi nilikuwa mdogo sana.
Ndio.
Ehe, lakini wewe tayari nilikuwa naona naye pia ni brother fulani hivi ndo, yani ndo naye kidogo ndo yanki yanki unakuwa.
Mwaka gani?
Of course hiyo ni 2003, 2002 yani siwezi kuongopa.
Na ndo miaka hiyo nimetoka. Sasa mimi nimekuwa star nikiwa na miaka 18.
Okay, ndo yeah.
Mwaka 99 hapo. Kwa hiyo kuanzia hapo kuna watu ambao walikuwa wanakuwa, basi ndo nyinyi ndo mashabiki zangu kiukweli.
Yes, kiukweli kabisa.
Yaani nyinyi mnakuwa ndo mna
Kabisa. Tumekuona ukiwa na miaka 18 ndio unaonekana kwenye TV, ndio msanii mkubwa unachipukia. Mimi natamani kidogo nijue nyuma ya pale ilikuwaje. Yaani makuzi yako nyuma ya ule umri ambao tulianza kukuona unatoboa ilikuwa vipi?
Mimi nafikiri ilikuwa 97 kama nimesahau, ndo form 1 au 98 pale St. Matthew, lakini niliacha pale baada ya kuenda kuna hii vitu vilitokea, sababu siwezi kuelezea story ndefu kipindi chenyewe.
Yeah.
Baada hapo kuacha shule, mamangu akasema kwamba kwa sababu kwa nini umeacha shule? Yaani kwa nini nahangaika kukusomesha na hufatishi kile mimi nakwambia. Kwa hiyo kuanzia leo hapa utajitegemea chakula.
Mbona mapema?
Kwa sababu namshukuru sana kwa kilichotokea, kwa sababu amenifunza vitu vingi sana. Yaani amenifundisha leo nimekuwa na ndio maana nampenda sana mamangu. Yeah, ni kwa sababu amenitengeneza nimekuwa mpambanaji kupita kiasi. Baada ya pale nikawa naishi kwa kutafuta sasa. Nikitaka kwenda hapo labda niende sokoni. Mwanzo nilikuwa nakwenda sokoni, tuna na washikaji zangu ambao wengine marehemu sasa hivi, Debeli na Magoa, lakini Agoshi yupo pale, Saidi Kipara. Tulikuwa washikaji wengi Ilala pale. Enzi hizo Ilala ile sio hii unayoona sasa hivi.
Na majina ukinitajia nakumbuka kwenye ngoma zako ulikuwa unawatajataja sana.
Na wataja washikaji zangu.
Yeah.
Kwa hiyo na Tudo pia. Kwa hiyo nilikuwa naenda na labda tunapata nyanya, tunakata mazalio yale ya kuku, utumbo pamoja na mazalio yake yale, tunaenda tunatengeneza na mchele, tukipata kidogo tunakula. Lakini pia nilikuwa napata washikaji zangu ambao walikuwa wana uwezo kidogo kipindi hicho, akina Mshikadau ambayo sasa hivi ni Mshikadau by the way amekuwa tajiri sana. Habibu. Yeye alikuwa ananipa viatu, lakini kuna mtu pia alikuwa anaitwa Eheli ananipa viatu, natembeza viatu vya kike nauza. Nikipata pesa mimi napenda kuvaa sana. Yaani mimi napenda, yani kama jina nilopewa Brother Man ndio jina langu, kwa sababu nilikuwa nikipata nani naweza nisile sana, lakini nikanunua nguo nikapendeza nikavaa.
Unafurahia yani.
Nafurahia.
I say.
Kwa hiyo mpaka pale nikaingia pia nilikuwa nauza kanda kwa G-Lava, kama unamjua G-Lava.
G-Record mmiliki yule.
G Record pale. Sasa sasa ilikuwa ni sio New Jack, ilikuwa New Jack Sound, ilikuwa inaitwa New Jack Sound. Kwenye duka la New Jack Sound. Nilikuwa na rafiki yangu Karim, my best friend Karim Saad. Tulikuwa tunauza kanda pamoja. Namshukuru sana kati ya watu ambao pia walifanya nimeweza kukomaza mziki wangu Karim Saad, kwa sababu walikuwa nikienda kuuza kanda pale na yeye ananipigia ngoma za kina Sisqo, ngoma za kina Lauryn Hill enzi hizo, ngoma za kina Brian McKnight, ngoma za enzi hizo kina Puff Daddy, wakina Tupac, lakini pia Shola Manoni kule Kota kule nilikuwa na ndugu yangu ambaye ni mdogo wangu miezi mitatu tu, yani kama tuko sawa, mtoto wa mamangu mkubwa.
Yeah. Alikuwa anakupeleka mbele ya muda kidogo.
Pia tulikuwa tunashirikiana kwenye hivyo, napata madini kwa sababu watu wana elimu bwana, wanasoma, wanafuatisha mambo ya Marekani nini.
Yeah.
Mimi kipindi hicho tena nishakuwa chokolani, nimeacha. Kwa hiyo naenda pale nasikiliza zile ngoma, nasikia kina Lost Boys, Run DMC, nani, yani enzi hizo. Kwa hiyo nimejifunza huko, yani nimetoka mbali na si kirahisi kutoka, yani kwamba nimekuwa tu star. Nilihaswa sana. Nimetembea kwa miguu, nishatembea kwenda kufuata BT2, niliwaona LWP wana rap pale nani hapa Don Bosco, nikafuata biti Nuru Yakini. Na wakaniambia njoo kesho kwa miguu.
Bana, sio mchezo.
Kwa hiyo wakaniambia njoo upate biti lakini tutakupa, lakini nilienda pale bado sikupewa biti. Nikakuta watu wamekuja kuwahoji nini enzi hizo. Kwa hiyo yeah.
I say, sio mchezo. Kwenye Instagram yako pale kwenye biograph kuna picha pale naionaga pale umeiweka pale kama profile picture. Yule ni nani?
Yule ni babangu mkubwa anaitwa Christ Abdul Sykes, Abdul Wahid Sykes. Yule ni babangu mkubwa, kaka wa baba yangu. Na kwenye familia ya mzee Abdul Wahid Sykes nafikiri yule ni wa pili baada ya Shangazi Days, anafuata yeye, alafu ndo anafuata baba yangu kama sikosei. Yes.
Kwa nini sio mzee Sykes amekaa faza mdogo mkubwa?
Father mkubwa.
Faza mkubwa.
Ni baba yangu pia, kwa sababu baba alizaliwa na baba mmoja na baba yangu.
Yaani kwenye selection, wakati unafanya selection una baba mzazi, una baba mkubwa, una baba mdogo na mashangazi, lakini umeamua kwenye profile picture akae baba mkubwa.
Mbona nishamweka mpaka Kikwete?
Okay.
Alishakaa Kikwete, lakini nishamweka Monica yule mwimbaji wa Marekani aloimba na Brandy. Mimi namweka pale mtu yoyote ambaye namhitaji kumweka, lakini si kama namweka eti kwamba ndo simpendi babangu au simpendi mamangu au sipendi watoto wangu.
Okay.
Hapana, mimi babangu mkubwa mpaka nafariki mwishoni nilikuwa ni mtu wangu wa karibu sana.
Alikuwa anajishughulisha na nini yeye?
Yeye alikuwa meya wa jiji la Dar es Salaam.
Haiwezekani.
Alikuwa meya wa jiji la Dar es Salaam.
Miaka ipi hiyo?
Nishasahau miaka ipi, lakini alikuwa meya wa jiji la Dar es Salaam.
Unajua Dully wewe una utawala wako ujue kwenye hii nchi.
Sio mchezo.
Linafumbiwa macho tu, lakini kila kitu kipo
Ukoo wa mzee Sykes ulishakaa kwenye line kitambo sana.
kitambo sana na tunastahili sifa kubwa sana. Na sio Sykes peke yake, Rupia, Nyerere, Azizi Ali, kina Dosa, The Bank. Dosa alikuwa anaitwa The Bank. Yeye ndo alikuwa anatoa pesa na kina Sykes.
Sio mchezo.
Enzi ya Utanganyika kutafuta sasa uhuru wa nchi. Kuna watu walikuwa wanajitolea kutoa pesa zao.
I say, sio mchezo. Okay, tuanze sasa kwenye mitaa ya Ilala na Kariakoo pale wakati unauza nguo.
Viatu.
Bana, pamba zile nyepesi kabisa Mnyamwezi katika mitaa yako pale. Harakati zilikuwaje?
Harakati hizi nakumbuka zilikuwa ni za kuumiza sana. Nilikuwa natamani kuwa mtu maarufu. Hata siku moja niliwahi kuumizwa na mtoto wa kike mmoja hivi. Hii story nahadisia mara nyingi sana.
Mpenzi. Okay.
Kwa kipindi hicho unachoniambia, zama hizo ni kipindi cha mahangaiko mno. Yaani nilikuwa nahangaika mno mno mno. Kwa sababu niliumizwa sana kwanza, kwa sababu nilikuwa sina pesa ya kutosha ya kuweza kwenda sehemu tunakwenda Bilcanas. Natamani niingie Bilcanas pale. Na mimi ni enjoy naingia Bilcanas lakini kwa nguvu za watu. Lakini tagi ubavu la wana mimi ndo naingia Bilcanas.
Tagi ubavu la wana tu.
Kwa hiyo huyo mwanamke kunitesa, nikamfuata mzee mmoja anaitwa Mzee Dagala Bembe marehemu sasa hivi. Nikamuuliza Dagala Bembe, bwana Dagala Bembe, mimi mbona bwana namna hii nakuwa nateswa na wanawake hawa, nafanya nini, nifanye kitu gani? Dagala Bembe akaniambia katika maisha uwe na vitu viwili tu, mwanamke atakuheshimu, uwe na pesa au maarufu.
Uwe star.
Akaniambia wewe kuitafuta pesa sasa hivi hujaenda shule, uongo, utafute ustaa kwa sababu unaimba. Basi kipindi hicho ulichoniambia mimi nilikuwa napambania kuimba tu, niimbe, niandike ngoma kali na nini na nini ili niwe star. Sasa wale mademu waniheshimu sasa, kwa sababu naweza kuona girlfriend sasa hivi, kesho nasikia mademu wako bwana tumemkuta katoka kulala na mchizi sehemu fulani. Mchizi fulani ana mahela nini, tamaa tu.
Ana hela ya.
Kwa hiyo kiukweli na vitu kama hivyo. Na kuhusu kuweza kutoka pia nilikuwa natamani kutoka kuenjoy. Kuna siku dadangu moja anaitwa Asha, Asha Mwarabu. Asha bwana Ilala pale alikuwa na Waarabu wenzie nini, kuna boyfriend wake. Mama Hamza huyo. Akaniambiaje bwana Dully, pale nilikuwa nakaa naweza nikienda pale nini nakaa na Hamza nini nacheza cheza na Hamza, kikitoka nini na mimi nimo nakula nini si unaelewa?
Umo. Umedandia.
Cha jioni nasubiri mpaka cha jioni nini afu na mimi nakula naondoka yani, kwa sababu nilikuwa sina uwezo wa kuniambia nini chakula, wa kupata chakula yani. Kwa hiyo kuna siku bwana watu washakunywa mavinywaji yao nini wameenjoy siku hiyo bwana, tunataka kwenda Bilcanas. Sasa nimeona pale wameagiza taxi, Dully kachukue taxi. Alafu pale kuna watu ambao sio wengi sasa. Yaani kuna watu wengi. Sasa nikaona hapa nikichukua taxi hapa mimi na jinsi watu walivyokuwa wengi hapa, mimi nitatupwa.
Takuwa noma.
Yaani mimi nitatupwa tu, lazima hao wataenda Bilcanas, mimi nitatupwa. Kwa hiyo kilichotokea mimi nikatoka zangu pale, unaambiwa nikaenda mpaka boma pale. Kuna boma kweli bana, nikakuta taxi zipo lakini nikakuta kama kuna kenta moja hivi. Wallahi wa billahi nakuhadithia story wa haki biballah, Mungu ananisikia kama anasema uongo hapa, ziniko la igorofa sijui. Nikabeba lile kenta lile. Nikaenda pale nikalisimamisha ile kenta. Nakumbuka hata yule Cloud alikuwepo yule.
Okay.
Yule Cloud alikuwa anaigiza. Na yeye alikuwepo siku hiyo, anakumbuka hiyo story, anaijua.
Ndo mitaa yake.
Anaijua hiyo story. Wakatoka bwana wakaona kenta mwanangu, naambia tuingieni twendeni.
Kenta.
Ah, mwanamke alipiga kelele, we Dully bwana.
Bwana kutoka kwenye taxi mpaka Kenta.
Ah, nikajua naachwa hapa.
Hey!
Kweli ilipopatikana taxi mimi nimeachwa ujue. Sikula.
Kwa ile Kenta waliikataa. Waliikataa ile Kenta.
Ah, ningeondoka vipi na kenta sasa sister du?
Kwa hiyo imebidi tafute taxi.
Kabidi atumwe mtu mwingine akachukue taxi.
Ukapigwa chini mzee.
Mimi nikapigwa chini, nikamwambia bwana wewe baki tu hapo utazingua. Na kweli taxi yenyewe ilivyokuja watu walikaa wengi kweli kweli, mimi mwenyewe nafasi ilibidi niage tu wanangu.
Kwa hiyo ikakutia hasira sana.
Vitu kama vile vilinitia sana hasira kiukweli. Na vitu sio kama yani sio kwanza kula vizuri, na mimi mpaka nilipata mwili mkubwa ni kwa sababu nilikuwa natamani kula na mimi chips, kuku. Nilikuwa natamani mafresha fulani nilikuwa nataka niishi vipi haya.
Yaani maisha fulani hivi.
Lakini Mwenyezi Mungu si asmani, wallahi namshukuru sana Subhanahu wa Ta'ala. Pia namshukuru mama yangu mzazi na wazazi wangu na babangu, Mungu amrehemu. Lakini bila kusahau presenters na DJs, kwa sababu bila nyinyi pia na bila kuwa na mashabiki hao ambao wananibeba sasa hivi, kiukweli nisingeweza kufika hapa.
Yeah, sure.
Kwa hiyo nawashukuru sana wote kwa vile mlinipigania sana.
Yeah.
Leo hii nimekuwa hapa.
E bana, tuko na Prince Dully Sykes, brother man, moja kati ya watu ambao kama unataka kufahamu kitu kuhusiana na Bongo Flava ukimsikiza yeye ndio maana halisi ya Bongo Flava. Na sisi tumemleta kwenye Singeli Countdown kwa sababu kwanza ni kaka yetu, lakini pia tunaweza tukasema Singeli ni mjukuu wake kwa sababu ni kitu ambacho kimekuwa machoni mwake anakiona.
Akiona na kikweli mimi mwenyewe binafsi Singeli nilikuwa sijaiamini yani.
Yes. Yeah.
Sijaamini Singeli ingekuja ku take over hivi.
I say, nakumbuka wakati unanambia.
Nilikuwa najua Singeli ni mziki ambao utakaa mwaka mmoja wa pili utapotea, kwa sababu chanzo cha Singeli ilikuwa ni Vanga.
Yeah. Utapotea. Yeah.
Vanga imekuja mdundiko, mdundiko umekuja Vanga, Vanga, Vanga umekuja Mchiliko, Mchiliko umekuja Singeli.
Yeah, sure.
Ehe, kwa hiyo
Hilo la Singeli tutakuja kuliongelea brother man.
yeah.
Bana, sasa hivi nataka nikupeleke kwenye ngoma kwenye nafasi ya 8 wiki hii imepanda. Huyu mkala anaitwa Jux, yuko na D Voice, wimbo unaitwa X wa 8.
Namba.
Bonge moja ya ngoma, bonge moja ya video. Tukaicheki, tukirudi tutaendelea kupiga story hapa.
Majina naitwa Helena, nimetokea Mbezi Beach Africana. Ni mshindi wa zawadi kutoka Robi One Fashion. Nilisikiliza kipindi cha Funga Mtaa. Wapenzi wasikilizaji wa EFM na wasii, msikilize kipindi cha Funga Mtaa na Genge, mtajipatia zawadi kutoka hapa Robi One Fashion, kona ya Mwananyamala.
Oi, mimi ni wa kienyeji Samio Love, balozi wa maduka Robiwan Fashion. Nipo hapa kwenye maduka Robiwan Fashion. Kilichonileta hapa ni kuja kukuhabarisha wewe tu ambao unanitazama sasa hivi kwamba ukija kwenye maduka Robiwan Fashion unapata kile ambacho unachohitaji. Kuna nguo za aina zote, watoto wakubwa zinapatikana hapa. Lakini kubwa zaidi, hiki ambacho unaniona nacho sijaja nacho kwa urembo. Yani popote ulipo Dar es Salaam hii ama Tanzania hii unaweza ukaletewa mpaka hapo ulipo. Ingia kwenye page zetu za mitandao ya kijamii, Instagram ni @robi1fashion au vibana. Ukiingia pale ukichagua nguo unayotaka unaletewa mpaka ulipo. Chombo iko hapa. Lakini pia ukisikiza vipindi vya EFM, Genge pamoja na Funga Mtaa, na ukitazama Singeli Countdown TVE au sio bwana, una nafasi ya kushinda kama ambavyo leo dada yangu huyu ameshinda na amekuja kwenye maduka ya Robiwan Fashion kupendeza. Oya, the house of fashion ni Robiwan Fashion. Naona na wala ama unafanya mazingaombwe au vipi bwana? Sasa kuna shavu hapa nataka nikupatie. Ambalo ile shavu mimi binafsi kama ningekuwa ni msanii ambaye niko mtaani natamani kufikia ndoto zangu, ili shavu mimi ningekuwa nishalivamia yani. Sio, unaelewa vizuri. Hii ni la moto kweli kweli na ni kubwa sana. Hii ni nafasi ya kipekee au sio bwana maishani. Unaimba, una dance au mwana mazingaombwe. Sio, unaelewa vizuri, haijalishi kipaji chako ni kipi, nafasi yako imefika. Hii ndio shindano kubwa na bora la vipaji nchini Tanzania au vibwana, jiandae kung'ara bwana, kujulikana duniani kupitia ile shindano la Nyota Bigi ambayo linakuja hivi karibuni. Kuna shilingi milioni 15 zimewekwa na hizo milioni 15 zimegawanywa. Si unanielewa vizuri? Mshindi wa kwanza atapata milioni 10, mshindi wa pili atapata milioni 3 na mshindi wa tatu atapata milioni 2. Sijui tunaelewana vizuri? Sijui tunaelewana vizuri? Hiyo ni milioni 15, unajua imegawanywa hapo. Sasa vuta picha, wewe ndio unakuwa mshindi wa kwanza. Hayo mashavu yake yanakuwaje? Sio poa kabisa. Unachotakiwa kufanya ni nini? Au vipi bwana, ni kukaa karibu na TVE, kusikiza pia EFM. Lakini pia ukiacha hizo zawadi za fedha ambazo nimekwambia, pia kuna mashavu. Shavu la kwanza bana atapata usimamizi wa muziki kutoka B Extra. Tunafahamu B Extra ni lebo kubwa sana nchini Tanzania, lakini pia kifurushi cha promotion kutoka EFM pamoja na TVE. Na shindano lenyewe linaanza tarehe 28, yani Jumamosi ya wiki inayofuata au vibana, na tarehe 29 mwezi wa 6 au vibana, kisha bana tarehe 5 na hiyo itakuwa Julai na tarehe 12. Kila Mtanzania kutoka kona zote anakaribishwa, unaruhusiwa kushiriki. Sasa ili uwe sehemu ya watu ambao watashiriki, fanya hivi, piga simu namba hizi hapa hizi 0745 66 76 61. Nyingine ni 0674 76 4274. Pia unaweza kumsajili pia kupitia kurasa za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, wanatumia Nyota Bigi bana, kwenye mitandao ya Kijamii pia kwa maelezo zaidi unaweza ukasikiliza EFM na ukatazama TVE pia. Usisahau pia kuna tovuti ya Nyota Bigi ambayo ni www.nyotabigi.com. Nyota Bigi imeandaliwa na Kunta Studios kwa kushirikiana na B Extra pamoja na EFM na TVE, na ndio maana tuko hapa. Na habari nzuri ni kwamba Prince Dully nimeona kwenye mitandao ya kijamii yeye ndo ametangazwa kama judge wa mchongo.
Yeah.
Sio poa.
Na si peke yangu, majaji tuko wanne nafikiri.
Yeah, nimeona majaji wako wengi.
Dada yangu Mona Lisa, bila kumsahau dada yangu Penny pia, alafu na mzee wa Bihit Hami B.
Yeah. Hami B.
Yeah, kwa hiyo tuko sisi pale, na napenda kuhakikishia tu au kuambia kitu kwamba nipo hapa Prince Dully Sykes na nipo kama judge, lakini wahi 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 kujiandikisha, na kujiandikisha ni bure kabisa.
Yeah.
Yani wawahi kujiandikisha kwa sababu mchongo unaanza Jumamosi ya tarehe 28 saa 2 asubuhi. Kwa hiyo watu mapema wawe pale kuanzia saa 12, saa 11 wawe hapa kwenye vituo vya EFM.
Asubuhi hapo. Kituo cha EFM na TV.
Ehe.
Tutakuja kulizungumza vizuri baadaye.
Yes.
Ehe, ndio maana hapa nimewatajia namna ambavyo wanatakiwa kujiandikisha, kujisajili. Yes, baadaye pia tutakuja kuliongelea.
Lakini hii so hapa tu, hata mikoani, yani watu wa mikoani pia wana nafasi.
Yes. Wana nafasi tarehe 28 unaweza ukatafuta nauli ukaja mjini, kwa sababu pia nilichokipenda ni hamna mambo ya kulipia ndo ushiriki. Kwa hiyo hata kama uko zako Mbeya kula basi njoo mjini hapa tutakutana. Okay, brother, tuendelee na story zetu kidogo. Sisi tumekuwa tukisema hadharani kabisa, wewe umetuinspire wasanii wengi, kila msanii anasema brother Dully alituinspire na nini. Wewe nani alikuinspire kitambo hiyo?
Sasa unajua mziki nilioanza nao mimi si wa Bongo Flava.
Ndio.
Mziki nilioanza mimi ni wa rap. Kwa hiyo kulikuwa naangalia, nilikuwa naangalia nasikiliza sana rap zamani. Lost Boys, sana Eminem kwa sababu Eminem ndio my favorite.
Unamkubali sana.
Yes, Eminem. Dr. Dre, Run DMC, na wasanii wengi sana wa zamani, Big L, yeah, Biggie mwenyewe, B.I.G, Notorious, Pac, Nigga Pac, lakini pia wasanii wengi, yani wasanii ni wengi sana.
Notorious.
Hata kina Sisqó pia nilikuwa nasikiliza.
Dance for me.
Sisqó, kina Brian McKnight kama nilivyosema mwanzo, lakini kina Joe Thomas, na wasanii wengi wengi wa zamani ambao walikuwa wanafanya vizuri kwa kipindi kile, nilikuwa nawasikiliza. Kwa hiyo Bob Marley, bila kusahau Michael Jackson, Elvis Presley.
Yeah.
Elvis Presley ndio kabisa sana yani katika waimbaji.
Ndo tunamkubali.
Na mamangu mkubwa Bi Mwanakondo, mtoto wa Azizi Ali, yeye ndio ameni
Hebu ngoja Dully, twende taratibu. Kwa hiyo pale kwa Ziali Temeke ni mza I say, mbona kama sadaa yote ya kwako?
upande wa bibi yangu sasa, mzaa mama. Kabisa kabisa.
Okay, nisikukatishe, tuendelee kwanza.
Kwa hiyo yeye amefanya nimpende Elvis, na Elvis na amefanya hata zile sauti kuzichezea na nini na nini na nini, ni Elvis Presley. Ni Elvis Presley. Kwa hiyo mimi nimekuwa inspired na hao watu wa nje na sana. Alafu mimi nasikiza muziki yote. Yaani mimi nasikiza muziki yote ya duniani. Kwenye uimbaji kuna mtu alikuwa anaitwa Haidari Kesi. Zamani alikuwa anaimba mchiriku, yeye ndo alinifunza unani uimbaji, mimi alinianzishia kabisa kwenye uimbaji Ilala pale, kama ushasikia mtaa Kongo.
Tako.
Ogopa Kongo matapeli. Ehe, yeye yule. Lakini Omari Omari pia ni watu ambao
Na Omari Omari hapa mwishoni mwishoni hapa, rest in peace, alifanya ngoma kwako eh?
alifanya ngoma kwangu. Na Marehemu Pancho pia, na Mungu awarehemu.
Yeah. The Hub Records.
Kwa hiyo hao ndio watu Topazi, tangia yuko Topaz, nani Omari, mimi aliniinspire sana, lakini Haidari Kesi ndio mtu ambaye kuanzia mwanzo mziki ananiimbisha kabisa, naona ngoma zinapigwa kinanda pale. Chidi ambaye alikuwa kwa Mzee Yusuf ndo alikuwa mtoto ambaye anapiga kinanda kipindi kile, Chidi Boy. Kwa hiyo tulikuwa wote kwa pamoja pale. Kiukweli nimekuwa inspired na watu wengi sana.
I say. Mimi kuna kitu natamani nikijue. Unajua Sisi kwenye ukuaji mitaani kwetu ilikuwa vijana hivi ma brother men mkikutana kufanya kitu cha tofauti ambacho kinafanywa na akifanywa na watu wengine na nyinyi kama mnakianzisha, kulikuwa kama mlikuwa mnaona kama hii imekaaje? Yaani unaona kama yani sasa nataka kupata wewe, yani ulikuwa unawaza nini wakati huo? Hamna swaga, hamna nini, alafu unajiita handsome Mr. Misifa, yani unajisifia, unajikubali, wakati utamaduni wetu ulikuwa ukijisifia unaonekana huyu naye vipi huyu? Yani unajua wakati ule bora hata sasa hivi kidogo dunia imechangamka, unaweza kufanya kitu watu wakakichukulia poa, lakini kwa nyakati zile ilikuwaje wakati huo unakuja na hizo mambo za handsome sijui nini, mimi najishengendua kwa pose nini, yani ilikuwaje kwanza?
Okay, kuwa handsome sio mbaya, wala kujisifia, usijisifie kupita kiasi sio mbaya pia. Unajua kujisifia unaruhusiwa ujisifie, lakini usijisifie kupita kiasi. Kwa kipindi kile mimi nilikuwa mdogo sana, si mkubwa hivi. Alafu kujisifia mimi hii ipo ndani ya damu, na ndio maana mamangu aliniita Mr. Misifa.
Oh.
Ni kwa sababu alivyokuwa ananunulia nguo za sikukuu, nilikuwa hata sikukuu haijafika mimi nazivaa, alafu natinga nazo sehemu kuwaonyesha tu kwamba nina nguo za sikukuu. Kwa hiyo hii kujisifia ipo ndani ya damu. Mimi napenda, japokuwa siku hizi naona imepotea, ipo sijui kwa sababu ya utu uzima, lakini kujisifia ipo, na unapojisifia, unapojijenga kwa kujisifia ndio unavyokuwa hivyo. Yaani ukitaka kuwa, ukijijenga kama tajiri unakuwa tajiri. Ukitaka hela kwa sababu unataka kuwa tajiri upate hela, unakuwa. Ukitaka kuwa handsome brother man hivi, unakuwa brother man. Si kama Mwijaku ameamua kuwa yeye kuwa chawa, kuna nini, amekuwa tajiri.
Okay. Na imekuwa yes.
Amekuwa tajiri. Baba Levo ameamua kuwa chawa, amekuwa tajiri.
Amefanikiwa ya.
Amefanikiwa. Ni kile kitu ambacho wewe unasema hichi ndo kitaenda nacho, ndo utaenda nacho na kitakupa utajiri. No matter what. Watu nje watasema, kwani mtu kama Baba Levo watu wanamsema wangapi?
Ah, wengi sana.
Lakini Baba Levo ana magorofa anajenga, ana maisha yake mazuri sana.
Haya, anatengeneza hela nyingi.
Mwijaku wanamsema wangapi? Vitu anavyovifanya wewe mwenyewe kufanya uwezi.
Ah, unaogopa mambo.
Mimi mwenyewe naogopa, na vitu akifanya anaweza kumwamkia hata mtoto wa tajiri, shikamoo, shikamoo. Mimi siwezi sasa. Lakini ndio maisha yake yanaenda vizuri na unaona anaishi katika he lives in a good life.
Maisha ambayo zamani tulikuwa tunayaona kwa wasomi, watu wenye manani yao, sasa hivi tunayaona kwa watu machawa.
Yani ndio hivyo, yani una
Focus ya. Bana, moja kati ya wadau wakubwa sana wa muziki wa Tanzania, producer wangu ananiambia hapa bwana JR Junior ni Mr Blue bwana.
sorry?
Mr Blue.
Ndio kati ya nini?
Wadau ambao nao pia muda mrefu hapo kwenye hii game.
Ndio, ni kweli. Ni kweli.
Mr Blue amefanya wapi?
Ambao bado mpaka leo wana sana, ni sana kabisa.
Yes, wanaendelea. Yaani kama tunatoa pongezi za waliopambania uhuru, basi Blue pia na atakuwepo.
Ndio, ni kweli.
Saizi hapa Blue pia anatutazama ujue hapa kwenye Singeli Countdown live kabisa anatutazama.
Okay.
Yes, na nadhani yeah, anatutazama.
Hi Mr. Blue.
Na producer wangu ananiambia bwana Blue anatamani kusema chochote hapa sasa hivi kupitia Singeli Countdown. Bwana JR Junior na mwanangu wa Kiss Central 10 Busy Babylon, tumsikie kidogo.
E bwana, mi nikisema nimzungumzie Dully, da aisee, Dully kwanza bwana ni brother yangu, ni brother yangu ukizingatia mamake Dully na mamangu ni marehemu, Mungu amrehemu mamangu, ni family friend ambao wametokea sehemu moja Kariakoo huko gerezani huko. Na wakati mimi niko mdogo nakumbuka nilikuwa na mamangu wakati akiwa alikuwa anafanya kazi za kwenda Zanzibar, biashara ndogo ndogo. Kwa hiyo alikuwa ananichukua mimi naenda kukaa kwa kina Dully, yaani mimi pale kwa mamake Dully, si ndo tunaachwa pale, tunakaa mimi na mdogo wangu Aida, tunakaa kwa kina Dully pale, umeona. Na baada ya hapo pia ndo kitu ambacho kikaanza mimi kufanya nipende muziki. Sasa nikaanza kupenda muziki baada ya kuona superstar, kwa sababu wasanii nilikuwa nawasikia, lakini kitu superstar, kujua huyu ni star, nimeanza kuona kwa Dully kwamba huyu ndo Dully, sasa ndo superstar. Nimeanza kuona kwa Dully Sykes. Kwa hiyo na mimi nikawa inspired, na baada ya hapo mimi nikaendelea tu na mambo yangu, lakini Dully ndo mtu ambaye mimi alonipeleka studio, yani ndo alinikutanisha na jamaa mmoja anaitwa Jilava. Huyo Jilava mimi ndo alonitengenezea albamu yangu ya kwanza.
Kwa hiyo kusingekuwa na Dully, ina maana mi labda albamu yangu ya kwanza labda isingefanyika. Na pia Dully ndo mtu pia alionikutanisha na Dogo Hamidu ambaye ndo huyu Nyandu Tozi. Kwa hiyo bila Dully Sykes pia kusinge kuwepo na BOB Micharazo. Umeona, BOB Micharazo imekuja baada ya Dully kunikutanisha mimi na Nyandu. Kipindi hiyo Nyandu ndo star bwa mdogo. Kwa hiyo Dully Sykes akamwambia, bwana, mimi na mdogo wangu ambaye yeye sio star, ni dogo tu mdogo wangu mtaani, lakini ni noma. Mimi nataka ninyi niwakutanishe, mpigane, yani kama mbato yani. Umeona, unajua Dully mtu wa hizo, mtu wa matani. Kwa hiyo yeye ndo akanikutanisha mimi na Nyandu. Kwa hiyo Dully Sykes ana mchango mkubwa sana kwenye sanaa yangu, na sio mimi tu, ni watu wengi sana, wengi wengi sana wamepitia kwenye mikono ya Dully.
Mr. Blue Kabisa, Busy Babylon. Umetupa ka story kazuri kweli. Mimi kuna vitu sijavijua umetuambia hapo. Maisha yako wewe na Dully Sykes yalikuwa ni maisha ya namna gani? Hebu tuambie sasa, mmeishije kwanza nyinyi wazee?
Na ukisema nimzungumzie Dully kwenye maisha ya aina hiyo, nitazungumzia mara mbili. Nitamzungumzia kama Dully superstar, afu nitamzungumzia Dully kama brother yangu ambaye nimeishi naye. Dully kama brother ni mtu mmoja mwenye roho nzuri sana. Ukitoa vile watu wanavyomuona kwamba ni mtu ambaye labda wanasema anajisikia, kwa sababu nishasikia sehemu zingine watu wanasema Dully anajisikia bwana, Dully mtu wa sifa bwana. Lakini ukija kumfuatilia mwenyewe ni mtu wa huruma, mtu wa roho nzuri sana na mtu wa kutoa sana. Umeona? Hiyo ndo Dully ambaye mimi namjua kwa sababu nimeishi naye, watu walikuwa tunakula kwao pale, kuhusu watu wanakuja wanakaa, chagui, ni mtu ambaye habagui, watu wanaenda kwao wanakaa, awe mtu na msafi mchafu, watu wanaenda wanakaa wanakula na uulizwi. Nishaona watu wameishi kwa kina Dully, so mmoja wala wawili, wanakaa wanalala na hawaulizi kwa wapi walitokea wapi. Kwa hiyo ukisema nimzungumzie Dully kama brother, nitamzungumzia brother ambaye mwenye roho nzuri, mwenye roho ya huruma na mwenye roho ya kusaidia watu, na kasaidia taifa zima hili. Nafikiri watu wengi wengine nisingependa kuwataja majina, lakini mimi ni mmoja wapo ambao Dully Sykes, yani bila yeye sijui ingekuwaje, kwa sababu sawa Mungu, lakini kupitia yeye vitu vingi nimekuwa nikivijua, nimevijua kupitia Dully Sykes, kama hivyo kupelekwa studio kurekodi albamu yangu. Baada ya hapo pia kuishi naye, kunifundisha kama mdogo wake kwamba bana, lazima ufanye hivi, ufanye hivi, ufanye hivi, ufanye hivi. Kwa hiyo vitu vile. Lakini ukija kuzungumzia Dully kama msanii, nazungumzia Dully Sykes ambao legend, mtu ambaye ameinspire wasanii wengi sana, kwa sababu kuna vitu ambavyo unaona wasanii wa sasa hivi wanafanya, mimi sishtuki navyo, kwa sababu vingi nimeviona kwa Dully. Yaani vingi kinachotokea ni marudio tu. Kwa hiyo mimi ni na mengi kuhusiana na Dully Sykes, lakini hayo ni machache, na nataka nimwambie Dully kwamba nampenda sana, namheshimu sana, na namwombea kila siku kwa Mwenyezi Mungu ambariki, ampe uhai mrefu, hivyo hivyo aendelee kuwa young forever, asizeeke, na naomba Mungu amsaidie, amlinde yeye na familia yake. Mimi ni hayo tu.
Asante sana Mr. Blue Kabisa kwa maua yako ambayo umeamwaga kwa Dully, na kwa sababu tupo kwenye countdown tumekubaliana tunahesabu ngoma 10 za Singeli na tunapiga story, si ndio? Sitamani Dully azungumze kuhusiana na Blue sasa hivi, tutakuja kumzungumzia baadaye. Kwa sasa hivi tuende kwenye track kwenye nafasi ya 6. Hii inaitwa Amepiga Nani, mkala anaitwa Balaa MC. Tukaitazama, tukirudi hapa tutaendelea kupiga story na Prince Dully Sykes, brother man.
Namba 6.
Majina naitwa Helena, nimetokea Mbezi Beach Africana. Ni mshindi wa zawadi kutoka Robi One Fashion. Nilisikiliza kipindi cha Funga Mtaa. Wapenzi wasikilizaji wa EFM na wasii, msikilize kipindi cha Funga Mtaa na Genge, mtajipatia zawadi kutoka hapa Robi One Fashion, kona ya Mwananyamala.
Oi, mimi ni wa Kenyaji Samio Love, balozi wa maduka Roban Fashion. Nipo hapa kwenye maduka Roban Fashion. Kilichonileta hapa ni kuja kukuhabarisha wewe tu ambao unanitazama sasa hivi kwamba ukija kwenye maduka Roban Fashion Unapata kile ambacho unachohitaji. Kuna nguo za aina zote, watoto wakubwa zinapatikana hapa. Lakini kubwa zaidi, hiki ambacho unaniona nacho sijaja nacho kwa urembo. Yani popote ulipo Dar es Salaam hii ama Tanzania hii, unaweza ukaletewa mpaka hapo ulipo. Ingia kwenye page zetu za mitandao ya kijamii, Instagram ni @Robi1Fashion au vibana. Ukiingia pale ukichagua nguo unayotaka unaletewa mpaka ulipo. Chombo iko hapa. Lakini pia ukisikiza vipindi vya EFM Genge pamoja na Funga Mtaa na ukitazama Singeli Countdown TVE au sio bana, una nafasi ya kushinda kama ambavyo leo dada yangu huyu ameshinda na amekuja kwenye maduka ya Robi One Fashion kupendeza. Oya, the house of fashion ni Robi One Fashion.
Subscribe my YouTube channel, Samio Love.